Hitimisha utambulisho wa watu wote walio upande wangu ambao hawajasikika watasikika upande wa pili.
Tuelezee sasa.
Sasa kwa historia fupi,
Jamani, hapo hapo ukumbi naomba tusikilize.
mimi na bibi huyu tulivyokutana, mrembo huyu,
Ehe, mnapewa mbinu vijana hapo. Ehe.
ilikuwa ni bahati, sijui ni nzuri, sijui ni mbaya.
Ni nzuri hiyo wewe.
Mahali ninapofanya kazi kikawaida huwa sioni watu wakija, huwa ninaona wateja wakija na wenye uhitaji wa kuhudumiwa na wahudumia. Bahati mbaya siku hiyo nikaona mtu ameingia, macho yangu yakakataa, nikasema hapana. Nikamuuliza, bosi, unafanya kazi gani? Akaniambia mimi mjasiriamali, nafanya biashara ya kutengeneza sabuni. Nikamwambia sasa naomba namba yako ili nipate huduma ya sabuni.
Jamani, makofi kwenye namba tu. Ehe, yaani hapo sasa ndo penyewe.
Huko ndo kulikozaliwa kila kitu.
Ehe.
Kwa hiyo ikawa sabuni, nikaletewa sabuni vizuri, bahati mbaya hata sikuitumia, ndo kikatoka kwenye sabuni kukaenda kwenye sabuni mpaka akawa sabuni kiboko yake.
Na usikute mara ya kwanza ile alipopewa namba siku ya kwanza alisema dada wa sabuni. Uongo huo? Tuendelee.
Lakini kitu ambacho ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa namna ya kipekee, napenda kumshukuru huyu mwanamke. Ameyabadilisha maisha yangu, amenifanya nijione ni mtu mwenye bahati, lakini zaidi sana maisha yangu naona siku hizi kila siku yanapanda hatua moja baada ya nyingine.
Kabisa.
Kwa wanaonifahamu, aka kakitambi kalikuwa kanakaribia karibia kuja, lakini kalikuwa hakajaja. Masotojo ninayopata mtaa huu naona kama yananizidi nguvu, kakitambi kanazidi kuongezeka.
Yaani pale unatakiwa uchukue hizo sabuni. Weke.
Lakini zaidi namshukuru Mungu mno kwa sababu katika kipindi chote cha kumfahamu na kipindi hiki cha ndoa tumebarikiwa kupata mtoto mmoja kwa sasa, mtoto wa kike mrembo kama mama yake, ni kadogo lakini kana mwanya.
Wacha.
Bahati mbaya kikachukua na sura kidogo kwa bibi yake mzaa mama yake, yani mama Joji. Kwa hiyo kikaona kwa kweli kanatupa faraja kila siku mle ndani. Mungu amtunze, ambariki huyu mwanamke aendelee kuwa na moyo huu.
Napenda kuwashukuru sana kwa kuja kutuunga mkono na Mungu awabariki.
Asante. Sema sasa, mbona zuga sasa?
Ni kweli.
Sabuni product.
Ni kweli, siku ya kwanza kukutana naye nilikuwa nimeenda ofisini kwake, kuna kitu nilikuwa nimeenda kununua. Akaniuliza unasoma, nikamwambia nimeshamaliza.
Umeona mafaili yameanza kupishana hapo. Aliuliza unafanya kazi gani?
Akaniuliza unajishughulisha na nini? Nikamwambia mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Najishughulisha na kuuza sabuni. Akaniambia basi sawa, naomba uniletee, kama ikiwa nzuri tutakuwa wateja wako kuanzia leo.
Dada wa sabuni.
Na mimi nikapata kichwa nikajua nimeshapata wateja. Na kweli nilimletea. Sijajua kama aliitumia au hakuitumia, lakini alisifia ni nzuri. Baada ya hapo sasa ndo sabuni ikawa sabuni. Ndo mpaka leo hapa tumefika. Tumebahatika kufunga ndoa, lakini pia tuna mtoto mmoja. Kwa hilo tunamshukuru sana Mungu. Na tangia kukutana naye mpaka leo, kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa sababu amekuwa kijana tofauti sana kwa upande wangu.
Makofi hapo, makofi jamani.
Kwa sababu umri wake kwa kweli mpaka kuchukua hili jukumu la kunioa kwa vijana wa sasa hivi.
Mmesikia vijana mko? Mpo eh?
Vijana wenyewe wanasemaga ni kipengele.
Kipengele.
Lakini yeye kwa kweli ameonyesha ushujaa Amenikubali. Tumefunga pingu za maisha mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Amen.
Lakini pia namshukuru sana kwa sababu ni mwanaume ambaye anajali. Anajali, ananithamini, lakini sio mimi tu, mpaka upande wangu, mpaka wazazi wangu wote anatujali sana. Na kwa hilo namshukuru sana Mungu, namuomba asibadilike.
Hawezi akabadilika, namjua mimi huyu, nimemlea mwenyewe.
Nashukuru sana sana.
Haielezeki mama.